Siku zote mkiachana huwa inakuwa ni vita kabisa. Wapendanao wakiachana inakuwa ni vita, vitu vingi ambavyo walitengeneza kwa pamoja vinayumba na kunakuwa hamna maelewano kabisa kati hawa watu wawili ambao waliweza kupendana na vitu kama hizo. Hata kama kulikuwa na biashara basi zitayumba kwa sababu hamna upendo kati yao watu wawili. Ndio maana mara nyingi sana watu ambao wanapendana wakiachana huwa wanakuwa maadui na vitu kama hizo. Hasa inakuwa mbaya zaidi pale anapo anagundua kwamba una mtu mwingine na hiyo ndio ikawa sababu ya nyie kuachana, basi itakuwa ni vita mwanzo mwisho. Bwana, siku ya jana tumeshuhudia Wema Sepetu akiwa na posti kule Snapchat video ambayo ikionyesha ameumia upande wa jicho lake la kushoto. Limevuja kama damu fulani hivi, lakini ukiangalia pia kwenye mkono wake kuna alama kama ya kuvuja kwa damu, kitu ambacho kilizua gumzo na watu wengi kujiuliza maswali mengi kwamba kuna nini ambacho kinaendelea hapa, mbona kama kuna jambo ambalo limemtokea Wema Sepetu, Tanzanian sweetheart ambaye amekuwa akipendwa sana na Watanzania wengi, au sio? Watu wengi wakaanza kujiuliza maswali, amefanya nini? Sasa siku ya jana hiyo hiyo tukashuhudia kwamba ile video alikuwa na marafiki zake kadhaa ambao walikuwa wanazunguka pale wakizungumza naye wakiwa wanambembeleza kwamba atulie na vitu kama hizo, lakini sauti za wale watu ambao walikuwa wanaongea marafiki zake zinaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimemkuta Wema Sepetu. Aidha ni mtu ambaye kwenye mahusiano naye ameweza kumpiga kwa kile ambacho kimeweza kutokea, labda wampishana kauli na vitu kama hizo. Ni mawazo ya watu tu akiwa anawaza labda kile ambacho kimeweza kutokea. Sasa Juma Lokole anasema kwamba alikuwa eneo la tukio, kwamba Wema Sepetu alikuwa saluni akijiandaa kwa sababu ni siku ya kuzaliwa ya Whozu. Kwa hivyo alikuwa anajiandaa ili aende kupiga picha Photoshop na vitu kama hizo. Kitu ambacho kiliweza kutokea ni kwamba aliweza kukuta message za mwanamke kwenye simu ya Whozu, kitu ambacho kilimfanya aanze kuleta vurugu na vitu kama hizo, na mwisho wa siku akakosa kuelewana kabisa na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wa Juma Lokole anasema kwamba sio kwamba ni kweli kwamba Whozu alikuwa na mwanamke, lakini ni kwamba Wema Sepetu tu ameshindwa kuelewa kile ambacho kimeendelea, kwa sababu ile ni sawa ni message ya mwanamke, lakini sio mwanamke ambaye ni mwanamke wa Whozu na vitu kama hizo. Sasa watu wengi wamekuwa na maoni mengi katika mitandao ya kijamii kwa sababu tumeshuhudia kwamba Wema Sepetu alikuwa na ukaribu mkubwa sana na mtoto wa Whozu ambaye anaitwa Lola. Walikuwa na ukaribu mkubwa na walikuwa wanapendana sana. Mara nyingi hata Lola tulikuwa tunashuhudia kwenye mitandao ya kijamii akiwa analia, akiwa anamtaka Wema Sepetu karibu yake, yani amemzoea kama mama yake mzazi. Kwa hivyo ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwamba nini ambacho kitatokea kama wakiachana kweli, Lola itakuwaje kwa upande wake, kwa sababu amemzoea sana Wema Sepetu kama ni mama yake mzazi vile, kwa sababu Wema Sepetu pia ni moja kati ya watu ambao wanaonyesha upendo kwa watoto wa aina zote, hata kama sio mtoto wake amekuwa akionyesha upendo kwa watoto. Kwa hivyo ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, wakitoa maoni wakisema kwamba sasa Lola itakuwaje, mbona atakuwa atamisi sana Wema Sepetu na vitu kama hizo, na wamezoeana, wanapendana, itakuwaje? Ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kuna mdau mmoja akatoa maoni yake akasema kwamba hile swala ni la muda tu, wala hawezi kuachana kabisa mazima. Kwenye mahusiano lazima kuna kuyumba yumba mwisho wa siku ili mambo yaweze kusimama vizuri. Hamwezi tu kwenda sawa sawa hivi mwanzo mpaka mwisho, lazima kuna changamoto ambazo mtakutana nazo, na hiyo ndio sababu ya mwisho wa siku penzi lenu kuweza kudinda kuwa kama kisiki, au sio? Bwana, hiyo ni story ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na haya mahusiano ya Wema Sepetu pamoja na Whozu, kwamba amepitia changamoto fulani, lakini mwisho wa siku wadau wanasema kwamba itakuwa sawa tu, kwa sababu siku zote changamoto lazima zitokee katika mahusiano na vitu kama hizo. Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Kama bado hujajiunga na sisi, subscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.